Ni mwizi sio mwizi? Asanteni sana Ruiru.
Haya, Ruiru hoi! Kabla sijaita viongozi, si tunatafuta mjumbe mpya, si tunatafuta mama county. Huyu Kasongo amechanganyikiwa, si ndio? Saa ile kimeumana, ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya standard 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale walipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa, si ndio? Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Mimi naona huzuni. Mimi napinga Kasongo, lakini mimi nahurumia Kenya ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya hana habari nini inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Ati anasema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Hii anasema inatumia mafuta ya taa. Hii Kasongo. Asante, asante. Haya, sasa naomba viongozi wale tunatafuta viti, nitapatia wewe nafasi useme jina yako na ile kiti unataka peke yake. Naomba viongozi tuheshimiane. Kwa mkutano ya Riggy G, sitaki kuona mtu napigia mwingine kelele. Tumekubaliana? Na mimi pia sitaki ate ukiongea ate wewe unatoka na wafuasi wako. Wewe utangaze jina yako, kiti unataka, utulie na wafuasi wako mpaka nimalize mkutano. Sasa si tumesema King'ara aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende? Bas, tuanze kazi ya kutafuta mjumbe mpya wa Ruiru na chama gani? Haya, wacha tukue na Ann Nduta. Dakika moja tu useme jina na kiti.
Oya! Oya! Watu wa Ruiru oya! Ann Nduta Kuria, MP wa Ruiru, naleta change ya majenzi na mayouth, muniunge mkono. And rada